Hata kama mnatucheka, lakini mnajua tu mahali penye Raila Amolo Odinga baba, Chuny Piny, Agwambo, Jakom, Simba, Mang'ang'a, baba, Agwambo, baba, baba amuka, baba, Agwambo tunakuhitaji. Baba umekula mali mbaya, haungekufa sahi baba. Baba ungekufa sahi. Baba ungekufa sahi bado. Baba tumetegwa. Sana sana sisi Wajaluo tumetegwa zaidi. Tuko mahali pabaya. Ni baba alikuwa ametubeba hivi kama mayai.
Alikuwa mtetezi.
Walai,
Alikuwa mtetezi.
mahali penye baba ameenda, Mungu hata wewe umejua umechukua wrong person. Au ungechukua baba, umechukua sambaya.
Na maana hawakusema baba alikuwa mgonjwa.
Mungu. Lakini kuna plan B. Kuna plan B. Kuna plan B. Kuna plan B. Sisi ni wajanja. Si baba ameenda? Si ameenda? Si ameenda? Si sisi ni wa Kenya. Na Kenya ni yetu. Tunajua mabaya na nini? Tunajua mabaya na nini?
Ai, hawa leti hawa.
Lakini ni uchungu. Na kweli ni uchungu zaidi.
Sana.
Raila Amolo Odinga huyo mzee, huyu jamaa alikuwa ametusikia mali kubwa sana. Nakwambia alikuwa amengojeka tu kidogo. Simuliona venye vitu zilikuwa zinafanyika. Sasa saa hii baba yuko Kenya. Tunataka kusema nini? Na tunaambia nini? Na tuambia saa hii Mungu yenyu ameenda. Lakini tunasema haina shida. Jaramogi Oginga Odinga alienda. Tukadhani tumeisha, si ndio? Lakini Raila Amolo Odinga akatoka from nowhere, from nowhere.
Ai, hii kifo nayo imetupiga.
Lakini bado tuko. Mtu wa Raila kimbii. Hapana. Mtu wa Raila afanyi vituko. Mwenye anajua uchungu ya Raila hawezi lala chini, sijui mida mchukue. Hapana. Hizo ni vipindi wanapiga. Huyu ni mzee, ni mzee wetu. Na wa Kenya. Kenya iko mahali pabaya. Na huyu mzee ndiye alikuwa ametusikilia. Baba, umeenda sambaya zaidi. Hata ungeenda 2032,
40.
baba tungesema umetoka mahali pazuri. Lakini inasema mwana muandike. Hata mkitaka mkuje muniue. Mimi ni almost 1 hour. Nasema hivi. Baba Raila Amolo Odinga already ni kama alikuwa amejua kifo yake. Baba akaangalia, akatuambia mahali tuko mahali pabaya. Inafaa tukue mahali inajulikana. Baba akatuchukua, akatuweka kwa serikali. Baba tuacha tuache mahali mbaya. So sisi Wajaluo tuangalie vitu ngapi? Mbili. Tuangalie vitu ngapi?
Mbili.
Eri tutoke mahali penye baba alituacha.
Alituacha.
Mnanisikia?
Sikia.
Mnanisikia? Si baba alituacha kwa serikali? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Baba alituacha kwa serikali. Lakini sisi ndio tuangalie tu maintain kwa serikali ama sisi tutoke.
Ametuingiza ndani.
Na tukitoka ni nini tunatafuta? Tunatafuta nini? Na tukitoka hakuna kitu yoyote tunapata, hatutapata hii Kenya tena. Wajaluo wenzetu, hata mimi najua mimi ni binadamu, hata mimi nitakufa kama Raila. Na hata mimi itaandikwa kwa kitabu, Omosh 1 hour alikuwa. Lakini Wajaluo tusipimwe, tusipimwe, tusipimwe.
Ai.
Yes.
Ai, hawa maeleti hawa.
Kik limitwa.
Msilimit sisi.
Kik limitwa.
Waache tulie.
Kik limitwa gi Raila.
Na itafanyika hivi kila siku.
Kila siku mpaka Raila azikwe.
Hivyo.
Na William Samoei Ruto president ya Kenya, Raila Amolo Odinga watazikwa kama Pope.
Good.
Baba atazikwa kama Pope.
Yeah.
Hizi kaunti zote Raila tembee.
Lazima tembee. Eh.
Goi! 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 Na kama hutaki atembee. Na kama hutaki atembee. Na kama hutaki aingie kwako, we hama.
Eh. Ah.
Lakini Raila Amolo Odinga baba, aguma ng'ang'a, aguma kidi kibudi, aguma ng'ama tho gwonyre, aguma thumbe no pongdo piele ot, aguma yudi miti siemi, ni mita mindi, okigilana kama mabe Kongo.
Lazima tembee. Kibudi. Terwo. Eh.
Mano baba.
Mama Raila. Agwambo.
Jaluo pangwingwi.
Abawinga.
Hatupangwingi.
Atuwangwa.
Tunajua mahali tuko. Tumajali tumefanya nini, tumetoka.
Tumetoka.
Kama uko hapa, nataka nikuambie Jaluo mwenye unanisikia. Hii Kenya si wadharau. Lakini kuna wenye walipigania uhuru hii Kenya. Wako.
Wako.
Kuna wenye walipigania nini? Uhuru Kenya. Kikuyu alikuwa. Alikuwa.
Alikuwa.
Jaluo alikuwa. Tom Mboya alikuwa. Ni kabila gani?
Alikuwa.
Mjaluo.
Na alikufa.
Na situlizika.
Roberto huko.
Mboya alikuwa msomi.
Makutuoni.
Hata watu wanasema umesoma hapa Kenya. Hakuna mwenye amesoma kama Tom Mboya.
Kushinda Jaluo. Eh. Mano Luo.
Hakuna.
Lakini aliuliwa.
Aliuliwa. Hey, jogi otieko wa. Raila.
Wametumaliza raundi.
Kodheka alifanya nini?
Kwa
Aliuliwa, si ndio?
Eh.
So kifo ni kitu normal. Wajaluo tutulie tu na tuweke macho.
Watu wakae wakijua wao pia watakufa.
Tuweke macho. Sisi ni watu wakubwa, tunajua kitu mbaya na kitu mzuri, si ndio?
Eh.
Sasa hivi wanatupima, tunataka kuongea nini? Mimi nimesema ukitaka kuja kuniua, mimi najua kuzaliwa ni bahati, kukufa nifanya nini?
Eh. Ni lazima.
Si venye nitakufa sasa hata atakufa.
Eh.
Wacha baba aende na amani. Baba aende in peace. Jaluo kufangi.
Jaluo hata lala.
Jaluo za kufangi.
Lale.
Baba afanye nini?
Asilale.
Arrest in peace.
We rest.
Mungu amweke naye, Mungu naye amweke mahali pazuri kuliko venye Mungu aliweka Moi, kuliko venye Mungu aliweka Kibaki, kuliko venye Mungu aliweka Chebukati.
Kenyatta. Kenyatta.
Sasa Mungu weke Raila Amolo Odinga mahali pazuri
Na Raila ikuwe tofauti.
Kushinda wote.
mbinguni kushinda watu wote.
Wote.
Wote. Azikuwe na style.
Baba, tulikuwa tunakupenda sana hapa duniani, lakini kama Raila, kama unajua watu wanakupenda, jaribu
Hata riziki akilala, akae tu chini.
Anasikia spirit yake iko hapa.
tu fufuka kesho uone.
Wakati uko kwa matanga yako, ufanye vile ulifanya kwa Kibera.
Lakini Raila ni Raila tena tu. Raila bado ni Raila tu.
Ako.
Hatujaamini. Wacha tungoje pia mpaka kesho. Akienda tena kabisa kabisa kabisa, bado tusiamini sana zaidi.
Tuone kama anaweza amuka.
Wacha tukuwe na hopes kidogo kidogo.
Anaweza amuka hata Raila hawezi.
Akienda ya ukweli kesho ndio tutaamini. Asanteni sana.
Kwa saa hii bado tuwe na hope.
Mimi sijaamini bado. Sijaamini bado. Mimi almost jakababa one hour. Sijaamini bado baba amekufa.
Ah, asijakufa.
Mimi bado sijaamini.
Okoto.
Na kama akikufa, wacha niamini kesho.
Eh.
Mimi wacha niamini kesho. Leo wacha tu niseme bado ako. Lakini baba akikufa ya ukweli, wacha tu tunyamaze. Si kama wafuasi wa Raila Amolo Odinga. Tunajua mahali penye baba ametutoa,
Aki. Aki.
penye mahali penye Raila ametuweka, then mahali pia tuko. But kwa kifo ya Raila Amolo Odinga, kwa kifo ya baba, kwa kifo ya Jakom, kwa kifo ya Raila, kwa kifo ya baba, baba umetuacha mahali baya.
Ametuacha vibaya
Baba ungekufa saa hii, Agwambo Mahali pabaya Raila, lakini kama aligonjeka, kwa nini hawakutuambia baba ni mgonjwa? Kwa nini hawakusema? Tungejaribu dawa ya kienyeji.
Jaribu na chira, dawa za chira.
Wahindi wajui dawa ya kienyeji. Baba ameenda, lakini sana sana sisi Wajaluo, baba ametuacha mahali pabaya. Baba ametubeba kama mayai hivi. Jacob ametuacha mahali pabaya. Sasa hatutafanya kitu walikuwa nafanya na Raila alikuwa na saa hii Jacob yuko, tutaona nini? Lakini tukua strong. Jokanyanam, tukua strong. Baba amejua mahali ametuacha, lakini tutumie akili yetu. Wajaluo wenzetu, hajamaa watulii, wanatucheka, walii wanatucheka, lakini baba haungetuacha saa hii bado. Baba, jamaa wanatufanyia vitu mbaya, hatungekuwa na amani hii Kenya.
Wanatucheka.
Watu walikuwa natupwa tu na Raila alikuwa. Sasa baba yuko, baba ameenda, tumebaki wapi? Raila angekufa saa hii baba, ungeenda 20, hata ungejaribu enda na 2048, lakini sio saa hii. Baba, tume lose hope, tumebaki yatima, hatuna mtu, hakuna mwenye tunaweza angalisha na Raila, hakuna, hakuna. Baba Jacob, baba ndiye amepigania kitu tunafanya saa hii, lakini wacha tukuwe tu strong.
Anaweza fufuka kesho.
Wajaluo hatupangwingwi, tunaona kitu inaitwa juogi, tuko na juogi. Raila akikufa kifo yake ni sawa, akikufa saa yake ilikuwa imefika ni sawa, lakini mkimkula tuko tumezika watu wengi. Baba, baba usilale baba.
Usilale. Usilale.
Agwambo, baba umetuana mali babaya. Jacob, Amolo, Okengo Nea, baba watu wanalia, baba tumebaki yatima, baba wanatufanyia nini?
Usilale. Odinga. Wakona wiki. Oi.
Lakini mtu wa Raila afanye vituko. Wacha Raila Amolo Odinga tumpeleke akuje aingie JKIA, na hii ni order from above, muandike na kwa gazeti. Raila Amolo Odinga atazikwa kama Bob. William Samoei Ruto, baba Raila Amolo Odinga atazikwa kama Bob, atatembea hizi kanti zote.
Zungusha kila pahali.
Hatuamini, hatuamini baba ameenda.
Naona kuna watu wanapiga kelele
Tunaamusha.
Msihariwe kwa kichwa.
ati wanasema
Hatuwezi kubali.
Waluhya inafaa mkuje pamoja. Mwache ujinga.
Sawa.
kelele ati kuhusu Edwin Sifuna. Kuna seneta anaitwa Cherargei. Cherargei ni mtu kumbavu, mtu ambaye hata hajielewi mbele na nyuma ni wapi. Cherargei hata masomo yake haifikie Edwin Sifuna.
Hawatoshani.
Edwin Sifuna ni lawyer. Unaona? Edwin Sifuna mtu ambaye alikuwa na heshimu ni His Excellency Right Honorable Raila Odinga peke yake. Vile Raila Odinga ameondoka, kuna watu wamepanga njama Ati kumtoa Edwin Sifuna kwa ODM. Huyo ni Gladys Wanga,
Cherargei.
Cherargei na Rais William Ruto, hao ndio wako na mpango ya kung'oa Edwin Sifuna. Mimi nataka kumwambia rais for free, fanya bidii haraka umuondoe Edwin. Na mimi nataka kuambia rais ukweli. Rais ukikuwa successful kumtoa Edwin Sifuna, ODM itabaki shell. Itabaki shell. Na ukumbuke Ford Kenya ilikuwa. Na Ford Kenya ilikuwa chama ya baba ya Raila Odinga. After baba ya Raila Odinga kuondoka, chama ilibaki ya nani? Kijana Wamalwa. Kijana Wamalwa vile aliondoka, chama ikabaki ya jamii ingine ndogo ya watu watano wanakulianga. So kama rais unataka chama ya ODM ibaki kama Ford Kenya, basi tia bidii, ondoa Edwin Sifuna. Na hakuna mtu tunaogopa. Edwin Sifuna ndio mtu tu ambaye ako na nguvu kwa hiyo chama, na akiondolewa chama inakufa. Huyu Gladys Wanga ndiye anatafuta hiyo maneno, na niliambia Gladys, ukiendelea kupiga Edwin Sifuna kwa chama, huyu Edwin Sifuna sio ni wetu, he is our blood. Na watu wajue Edwin Sifuna ni Mluya na ako na jamii yake nyuma.
Na tuko na chama home.
Hamutamupiga kama sisi tunaangalia.
Akiona ni ngumu atoke.
Ukipiga Edwin sisi tuna respond, na tuta respond with bitter. Sababu kuna watu wamekuja kuchukulia Waluya tu ati Waluya tunaweza piga mtu yoyote. Huyo mwanaume mkianza kumupiga mtajua kwa umbwa ni nje. Hatutakubali Edwin Sifuna kunyanyaswa kwa ODM. Na kama mnapanga kumtoa, hata George Natembeya amemngoja sana, wasalimiane na atakuwa amerudi nyumbani.
Sana.
Mtu tu mwenye alikuwa amekalisha Edwin Sifuna kwa ODM ni mmoja tu, anaitwa Raila Amolo Odinga, sababu amemkuza kisiasa. Sasa watu kama nimemuona watu kama Cherargei, watu kama Gladys Wanga, au watu hakuna kitu wanaweza tusaidia nayo. Rais saa hii hana nguvu, hana mtu wa kumtetea. Masaa yake ya kupelekwa nyumbani imefika.
Na lazima aende.
Na mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, wewe pia we sikia maneno. Vile baba ameondoka, hiyo chama si ya kwenyu.
Achana nayo.
Hiyo chama ni ya jamii moja inaitwa Wajaluo.
Achana nayo.
Tuongee hapa ukweli. Toka huko, hata ukikatalia huko utafukuzwa tu. Wewe tafuta George Natembeya, musalimiane, mutengeneze chama. Sisi kama jamii tufuate. Hapo tu ndio sisi tumengoja. Hata mimi saa hii ukiniambia nipige kwa ODM, napiga ya nini?
Unapiga aje?
Mtu mwenye alikuwa anafanya mimi napiga kura, napigia Raila, ni chama cha ODM. Na Raila Odinga alikuwa ananiconvince. Saa hii hakuna. Hata Edwin Sifuna ukiania na ODM next utaenda nyumbani. Jipange mapema. Hii Nairobi Waluya ndio wengi, wafuate wa Kikuyu. Wewe sasa unapiga plani gani? Usipige plani ya kujipeleka nyumbani. Kuja ungana na Rigathi Gachagua, ungana na George Natembeya, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka, tutengeneze coalition mara moja. Hii ukumbavu wa kina Gladys Wanga wapige kelele, wapige kelele, hii Nairobi wataionea kwa view sasa. Na hakuna governor wa ODM atakuwa hii Nairobi tena. Hakuna governor wa ODM hii Nairobi. Wataionea kwa view sasa. Governor mwenye atakuwa hapa labda akuwe wa Western ama Mount Kenya. So Gladys Wanga endelea kusukuma Edwin Sifuna atoke. Pambana kabisa. Alafu hiyo chama iende Homa Bay. Isiaionekana hapa Nairobi. Hiyo chama iende Homa Bay, iende Kisumu, iende Siaya, huko ipotelee huko. Lakini si hapa Nairobi. Asanteni sana.
Hawa ni watu wa media ambao wako hapa mbele yangu. Sasa wanatulika sisi, wapelekee wale waziri wasikie.
Bana, I'm a learned person. I've asked for a point of information. The speaker is refusing.
Sasa siasa na media hiyo kitu haingiani, hawako pamoja.
This is obnoxious. It is cantankerous. Hoodwinking.
Hawako pamoja, labda wengine wamenunuliwa. Ya pili, huyu mama ni kama ako na hata taka kesho.
Alikuwa na huyu mama alikuwa na pressure, bwana Spika. Sasa chenye alifanya hiyo ni pressure. Hiyo hakuna kitu ingine. Apelekwe huko wapime yeye wanakaaje. Asante sana, mimi ni fupi tu hivi.
Omosh. Omosh. We Nuru.